Bana, mambo vipi? Majina yangu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe. Kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi kusema asante kwa support yako. Bana, unafahamu ya kwamba siku ya jana mnamo Machi 10, 2023 uongozi wa lebo ya KING'S MUSIC uliachia mashine lingine mpya ama goma lingine jipya. Hapa nazungumzia ngoma ya LALALA ya kwake Alikiba aliwashirikisha wasanii wake kutoka pale KING'S MUSIC. Hapa namzungumzia msanii K2ga, tommyflavour, VanillaMusic pamoja na Abdu Kiba. Ni bonge moja la ngoma kiukweli, na ngoma hiyo inapatikana kwenye all digital platform, na mpaka this time ninavyokuambia tayari lyrics video ngoma hiyo imeshatoka na imepandishwa katika YouTube channel ya msanii Alikiba yenye subscribers zaidi ya milioni 1.54 katika mtandao wa YouTube. Na mpaka muda huu ninavyokuambia video ya ngoma hii ya LALALA ya kwake Alikiba ambayo ni lyrics video tayari ipo namba 6 on trending katika trending tab nchini Tanzania kwenye category ya 24 music. Na this time nimeamua nije na maoni ya mashabiki sasa ambao wameyachapisha kupitia posti mbalimbali ambazo zimekuwa zikipostiwa kwenye official page ya KING'S MUSIC pale Instagram, lakini pia baadhi ya maoni ya mashabiki kutokea pale YouTube ambao tayari wamesha itazama lyrics video ya LALALA ya kwake Alikiba featuring tommyflavour, Abdu Kiba, K2ga pamoja na mfalme wa muziki namzungumzia VanillaMusic, au sio? Bana, tukianza na baadhi ya maoni ya mashabiki kutokea pale Instagram, tuangalie wao wanazungumzia vipi ngoma hiyo ya LALALA ya kwake Alikiba akiwa ameshirikisha wasanii wake kutoka pale KING'S MUSIC. Kwa mfano, kuna shabiki hapa anakwenda kwa jina la Abigail Chams News, hii ni fan page ya msanii Abigail. Huyu anasema VanillaMusic ametisha kinoma noma, akimaanisha kwamba Vanilla aliua sana katika ngoma hii ya LALALA ya kwake Alikiba. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Fiston Asifiwe, yaliweka emoji za moto akikubalia kwamba ngoma ni kali kinoma noma. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Lich Breezy, yeye kupitia akaunti ya KING'S MUSIC alitoa maoni yake ya kwamba mdogo wangu Vanilla kanipiga sana, akimaanisha Vanilla ameua kinoma noma katika ngoma hii ya LALALA ya kwake Alikiba. Lakini pia kuna Justin Julius Santipasi aliweka emoji za moto akisema kwamba ngoma ni fire. Lakini pia kuna Bella TV amesema kwamba KING'S MUSIC wametisha kinoma noma. Lakini pia kuna Salmini Babu anasema kwamba Vanilla spana kweli kweli, akaweka emoji za moto akimaanisha Vanilla alitisha sana. Lakini pia Uimana Fidausi aliweka emoji za moto akikubali ya kwamba ngoma ni kali kinoma noma. Lakini pia kuna God Rock 73 alisema kwamba kuna ka feeling fulani hivi kanakuja then unajikuta unatabasamu huku unatingisha mguu. So naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameikubali ngoma. Lakini pia Mwinji 123 anasema kwamba Abdu anaharibu nyimbo sana sometimes bana. Umeona, yeye amesema Abdu anaharibu nyimbo. Lakini pia maoni ni mengi. Faith 566 anaweka emoji za moto. Ambo Kizanzibar anaweka emoji za moto. Lakini pia twende kule YouTube tusome baadhi ya maoni ya mashabiki. Huyu anakwenda kwa jina la King Kiba 001 anasema kwamba Alikiba umetisha kinoma noma, mwaka huu umeamua sana. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Jimmy Jones anakwambia kwamba K2ga umetisha sana katika goma hili, lakini pia Kings kiujumla wote anawakubali.
Bana, huwa anakwenda kwa jina la Julius anasema kwamba Alikiba umetisha sana, tunakupenda sana na tunataka uwe kama hivi ambavyo unaachia ngoma zako back to back. Bana, huyu ni shabiki anaenda kwa jina la Ndaimana kutokea Rwanda, anakuambia kwamba Rwanda tunakubali sana King Kiba. Bana, huyu ni shabiki mwingine anakwenda kwa jina la Tobias anakuambia kwamba Alikiba umetisha sana, ngoma ni kali sana. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Gam the Dreams anakuambia kwamba King Kiba ngoma ni kali, Street Code imekubalika kinoma noma, hii ni hiti nyingine baada ya Mahaba. So ukipita kwenye peji mbalimbali za KING'S MUSIC, ukijaribu kusoma katika sehemu ya comment utakuta kwamba asilimia 85 ya mashabiki wa KING'S MUSIC wametokea kuikubali ngoma hii kinoma noma, na wengi wao wametokea ku appreciate kile ambacho KING'S MUSIC wamekifanya katika mkwaju huu wa LALALA. So hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa KING'S MUSIC wanahitaji lebo yao iwe hivyo, wao na utaratibu wa kuachia ngoma zao back to back. Wiki tatu zilizopita Alikiba aliachia Mahaba, na this time ninavyokuambia jana tayari ngoma lingine ama mkwaju mwingine umetoka. So hicho ni kitu ambacho mashabiki wa KING'S MUSIC walikuwa natamani iwe hivyo tangu enzi hizo ambavyo walikuwa wakimshabikia mtu mzima official Alikiba. Nilikwambia tu miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipata malalamiko mengi sana kupitia peji zao na wengine kuwashawishi kwamba ikiwezekana wajiondoe KING'S MUSIC ni hawa wasanii wa KING'S MUSIC, kwa sababu walikuwa na utaratibu wa kuchelewa kuachia ngoma back to back, na kitu ambacho kiliwafanya wasanii hawa kuendelea kubaki nyuma ukikompare na wasanii ambao walitolewa pamoja kwenye game. Lakini this time naona uongozi wa KING'S MUSIC umeona sio poa kukaa kimya, bora waachie ngoma zao back to back. So tukae mkawa kula kusubiria ngoma nyingi kwa mwaka huu wa 2023. Ikumbukwe tu DC wa Insta aliweka wazi kwamba Alikiba anazo ngoma nyingi ambazo zipo ndani, na sio tu Alikiba, wasanii wengi wa KING'S MUSIC wanazo ngoma nyingi ambazo tayari ziko ndani na zinafanya vizuri kinoma noma, au sio? Ni ngoma ambazo ni kali na wanaamini zikitoka zitafanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusu ngoma hii mpya ya Alikiba na KING'S MUSIC kwa ujumla? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, uniambie wewe unaionaje. Majina yangu naitwa PresenterDax. Tukutane wakati mwingine hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye.